Hii ni ToTV na mimi ni Salome Mlay. Bondia Hassan Mwakinyo mwenye umri wa miaka 27 ambaye anajiandaa na pambano lake dhidi ya bondia Marekani Peter Dobson mwenye umri wa miaka 32 ambalo limepangwa kufanyika Disemba 30 mwaka 2022 katika uwanja wa Mao Zedong Zanzibar, amesema masikitiko yake kwa kile alichodai mabondia wa Zanzibar wameandika barua wakidai hiyo ni fursa ya Wazanzibari na sio ya Watanzania bara. Pambano hilo la Mwakinyo na Marekani Dobson ni la kugombania mkanda wa WBC International Super Welter. Mwakinyo amesema baada ya miaka mingi kupita, nimekuwa mstari wa mbele sana kuipambania boxing ya Zanzibar mpaka kufanikiwa kupata ridhaa kupitia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na baraza lake kupata kibali cha kufanya fight. Ajabu ni kwamba boksa wa Zanzibar wasioona ukubwa wa jambo hili wameandika barua wakidai ile ni fursa yao Wazanzibari na sio ya watu wa Tanzania bara, so hawataki tujihusishe nao. Na sasa sijui ikisemwa kuwa kuna muungano uliopo kati yetu na muungano huo unaunganisha kitu gani? Anyway, kila laheri mabingwa, ni maneno yake Mwakinyo hayo. Endelea kufuatilia ToTV kwa habari zaidi.
Hello, naitwa Salome Mlay kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tuna rekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na events mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.